Wadau wa maendeleo na sekta binafsi na mashirika ya kimataifa tumekuwa tukiadhimisha au tukifanya kongamano kubwa sana la kitaifa linaloitwa maarufu kama CSO Week au Wiki ya Azaki. Mwezi wa 7 mwaka huu tulifanya launch ya hii wiki na tuliwataarifu wananchi na umma wa Tanzania kwamba mwaka huu wiki hiyo ya Azaki ama CSO Week itafanyika Arusha kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 ambayo ni wiki ijayo kama mnafuatilia. Mwaka huu katika wiki ya Azaki kauli mbiu itakuwa ni teknolojia na jamii yetu. Kwa hiyo itakuwa ni wiki ambayo imejaa imesheheni masuala muhimu ya teknolojia na hasa hasa kufanya tathmini huko tulikotoka katika masuala ya teknolojia hapa nchini, wapi sasa hivi tupo katika kupokea na kutumia teknolojia katika kuleta maendeleo yetu na wapi tunakwenda sisi kama jamii ya Watanzania katika masuala mazima ya teknolojia. Kwa hiyo itakuwa ni wiki muhimu sana. Kama nilivyosema, hii ni wiki, sio wiki ya asasi peke yake, ni wiki ya wananchi. Kama mnavyofahamu, asasi za kiraia zinafanya kazi karibu sana na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kuwa Arusha itakuwa ni fursa nzuri zaidi ya sisi kama Watanzania, sisi kama wananchi wa taifa hili kujiuliza masuala hayo matatu ya kuhusu masuala ya teknolojia. Wapi tumetoka na sasa hivi tuko wapi na wapi tunakwenda. Kuhusu nini tutafanya Arusha, ningeomba nimkaribishe rafiki yangu hapa Nuria Mshare na yeye aweze kuwatueleza katika wiki hii ya asasi au wiki ya Azaki Arusha.
Ambavyo tumesikia, tutajadili vitu vinavyohusiana na masuala ya teknolojia pamoja na Azaki, tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Kwa hiyo baadhi ya maeneo makuu ambayo tutayangalia katika wiki hii ama tutakuwa na majadiliano makubwa kwenye hii wiki itakuwa kwa mfano moja ni kwenye masuala ya ujumuishi na uwezeshaji wa kidigitali. Hapa tutaangalia makundi maalumu, makundi ya watu wenye ulemavu, namna gani ambavyo matumizi ya teknolojia yamekuwa yakihusishwa ama wanajihusisha nayo katika utekelezaji wa vitu mbalimbali vinavyowahusu. Lakini kitu kingine tutakachokiangazia ni matumizi ya takwimu katika kuleta manufaa kwa jamii. Hapa tutaangalia mchakato mzima tangu ukusanyaji, uchambuzi pamoja na uwasilishaji wa takwimu hizi kwa lugha ya picha. Lakini tutaangalia pia masuala ya teknolojia na utetezi wa kijamii. Hapa tutaangalia masuala mazima ya namna ambavyo teknolojia inabadilisha na kutumika kama juhudi za utetezi kwenye mambo ya kijamii. Lakini pia tutaangalia masuala ya elimu na mafunzo ya kidigitali. Tutaangalia mchango wa teknolojia katika kuboresha hii elimu na kuangalia majukwaa mbalimbali, namna ambavyo wameweza kujifunza na kuangalia namna gani tunaweza kuendelea mbele katika haya masuala mazima ya elimu. Na kwa kuongezea, tutaangalia namna gani teknolojia inaleta ushirikiano na kuboresha uwazi. Hapa tutaangalia sasa katika zile Azaki ambazo zitakuwepo. Je, kuna namna gani ya ushirikishwaji katika kukuza uwazi, uwajibikaji na ushirikiano kwa wananchi pamoja na taasisi na Azaki na watu wote washikadau katika haya masuala ambayo tutayazungumzia. Pia ujasiriamali na maendeleo endelevu, namna gani teknolojia inatumika kwenye haya masuala, lakini kuwawezesha wanawake na vijana katika hizi teknolojia. Je, ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika matumizi ya hizi teknolojia yako kwa namna gani, kwa viwango vipi na namna gani tunaweza kuboresha, lakini pia kuweza kuweka wazi data na uwazi kwenye masuala mazima ya utawala. Masuala haya tunayojadiliana nayo yametumika, yanatumikaje, yataendelea kutumikaje? Yote hayo tutakuwa na mjadala mkubwa sana. Lakini la mwisho lakini si kwa umuhimu ni kuangalia kwenye masuala ya uelewa ya kutumia taarifa bandia ama artificial intelligence yanayozingatia maadili kwa manufaa ya jamii. Hapa tutashughulikia masuala ya kimaadili katika kupokea matumizi ya taarifa bandia hizi na kuonesha miradi inayotumika Inayotumia maarifa haya ya maarifa bandia ambayo inalenga kukabiliana na changamoto za kijamii na kuleta manufaa katika jamii ambayo inatuzunguka ambayo ni jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ni maeneo 10 ambayo tutajadiliana kwa kirefu zaidi katika wiki hii ya Azaki jijini Arusha. Asante.
Asante sana Nuria. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimetoka kwenye mkutano mmoja mkubwa sana wiki 2 zilizopita. Nchi zingine artificial intelligence inatumika hata kuharibu uchaguzi, si ndio? Wewe wapiga kura ukiamka tu unakuwa bombarded labda na taarifa kuhusu mtu fulani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hayo ni madhara mabaya ya teknolojia. Kwa hiyo sasa, kwa mfano, haya ni maeneo mapya, hayana mwongozo, hayana kanuni, hayana taratibu, hayana sheria. Je, sisi kama jamii tunajiandaa vipi ili tuweze kujua au tutumie faida ya teknolojia katika kuleta maendeleo, lakini wakati huo huo tujue madhara na tuchukue tahadhari ili teknolojia isiharibu umoja wetu wa kitaifa, isiharibu maadili yetu katika jamii, lakini pia isiharibu yale mambo mazuri yote yanayoletwa na teknolojia.
Sana kuwa sehemu ya hii wiki muhimu katika maeneo yetu, wiki ya Azaki mwaka 2023 inayokuja, ambayo itakusanya watu wengi, itakusanya private sectors, itakusanya pia mashirika ya binafsi. Lakini pia kama mtendaji wa benki anayewasilisha benki ya Stanbic, pia ningependa kujadili jinsi ushiriki wetu utakavyokuwa na umuhimu katika hii wiki ya Azaki. Tumeandaa session mbalimbali ambazo tutaweza kuongelea jinsi benki inahusikaje kufanya mapinduzi katika hii teknolojia. Je, jinsi benki ya Stanbic imevumbua teknolojia gani ambazo pia tunaweza kurelate na kwenye society. Hii wiki ya CSO ni tukio kubwa ambalo tuliweza kushiriki mwaka jana na pia tuna benki yetu imependelea kushiriki mwaka huu na miaka mingi ili pia kuweza kuweka ushirikiano baina ya mashirika. Tunajua sana private sector inakuwaga iko pembeni, lakini sasa hivi tunajikita sana kuweza kushirikiana na hizi NGOs, kushirikiana na Azaki tofauti ili kuweza kuleta mabadiliko katika teknolojia. Lakini pia ushiriki wetu wa CSO Week 2023 unadhamiriwa na hamu kubwa ya kuchochea ushirikiano na ubunifu. Kama alivyoongelea dada hapa, tunaelewa uwezo wa teknolojia, tunaelewa uwezo wa artificial intelligence ambao sasa hivi unaendelea duniani, na tungependa tuwe na nyenzo mbalimbali za kuwezesha hiyo teknolojia ifike katika mashirika yetu, ifike katika hata yule mtu wa mwisho katika society yetu.
Of course, to see you all. The world is heating up. The whole globe is having fever. And we see every day the climate changes affecting people all over the world. And especially here in Tanzania, where we've been for 15 years now. NCA has seen the challenges combined with longer rainy season, more drought, more flooding, and it's so important to have good solutions to these problems. And we have happens to have so, and we're really looking forward to be part of the Arusha seminar to show what kind of solution that are here today, like drip irrigation, like apps, like helping out the small-scale farmers facing the challenges by using technology. And at the CSO Week, we will have a 2-hour sessions on Wednesday, where you can learn about all the possibilities that are here, how you can help out in communities where there is no internet, where it is not possible to get through with information. We can go through by projectors, like with apps, where agronomists are giving tutorials, giving out information, how to face the weather, the climate, how to find seedlings, how to get water. So we're really looking forward to showing you all this in Arusha, and I hope we will see you all.